Mahakama Kuu imeamua kuwa uundaji wa nyadhifa 50 za makatibu wakuu wa utawala ni kinyume cha sheria. Wakitoa uamuzi wao, majaji Hedwig Ong'udi, Kanyi Kimondo na Visha Alnasir walisema kuwa maoni ya umma hayakuwa katika mchakato mzima wa kuongeza afisi hizo. Mahakama pia iliongeza kuwa waundaji wa katiba ya Kenya hawakutazamia kuwe na mawaziri wasaidizi 50 kuwasaidia mawaziri 22 pekee.
Having answered all the issues that we framed in the consolidated petition, we now make the following final orders. A. That the current Office of Chief Administrative Secretary, created by the first and fifth respondents and contained in the Kenya Gazette Special Issue number 12432, dated 12th of October 2022, and which announced the vacancies thereof, is unconstitutional. B. That whereas there was some reasonable public participation on the first complement of 23 Chief Administrative Secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders. C. That the entire complement of 50 Chief Administrative Secretaries, which is to say all the second to the 51st interested parties, is unconstitutional. D. For the avoidance of doubt, the notification by the first respondent, dated the 16th of March 2023, appointing the second to 51st interested parties to the office of Chief Administrative Secretary is hereby quashed.
Hatua hiyo ni pigo kwa Rais William Ruto ambaye alikuwa ameteua nafasi hizo kuwatunuku washirika wake wa karibu. Ruto mnamo tarehe 16 alipendekeza wasaidizi 50 za nafasi hiyo dhidi ya nafasi 23 zilizotangazwa na Tume ya Utumishi wa Umma. Makatibu hao 50 waliteuliwa kutoka orodha ya wagombea 244 walioteuliwa, wengi wakionekana kuwa washirika na wanasiasa wanaoshirikiana na muungano tawala cha Kenya Kwanza. Waliapishwa Machi tarehe 23 mwaka huu baada ya bunge la kitaifa kukataa kuwakagua likisema kuwa halina mamlaka ya kikatiba kufanya hivyo. Mahakama Kuu baadaye ilitoa maagizo ya kuwazuia mawaziri hao kuanza kutoa huduma zao wakisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa ombi la kupinga mchakato wa uteuzi wao. Katika uamuzi uliotolewa, mahakama pia iliwazuia walioteuliwa kupata mshahara, malipo na manufaa yoyote ikisubiri kukamilika kwa kesi iliyowasilishwa na chama cha wanasheria nchini LSK na taasisi ya katiba.
That the prayer that section 26, subsection 2 of the Salaries and Remuneration Commission Act and the Salaries and Remuneration Commission, Remuneration and Benefits of State and Public Officers Regulations 2013 be declared unconstitutional is disallowed. F. A declaration is hereby issued that the first respondent enjoys constitutional immunity from suit and was illegally joined into the proceedings. G. That the petition against the first interested party, Controller of Budget, is hereby dismissed. The last issue relates to costs. Costs ordinarily follow the event and are at the discretion of the court. We find that the consolidated petition raised constitutional issues in the public interest. The order that commends itself to us is that each party shall bear its own costs.
Baada ya hapo, mahakama ilidai kuwa haikuongoza hafla ya kuapishwa, ikibainisha kuwa haikumtuma afisa yeyote Ikulu kufanya sherehe hizo na kwamba haina jukumu lolote katika mchakato huo.